Na kwa vile vijana wetu wa security mko hapa, don't feel uncomfortable when I say some of these things. Askari wetu wameenda kule Haiti. Na mimi nimekaa chini nikaangalia historia ya Haiti. Haiti in the world is one of the poorest countries. Maskini kabisa. Haiti watu wana magenge yanapigana. Kuna magenge kama ya Mungiki, Chingororo na nini, na wote wako na bunduki. Modern firearms. In the history of Haiti wamekuwa na marais 12. Kati ya rais 12, wanne wameuawa wakikuwa ofisi. Sita wamepinduliwa. Lakini rais tu mmoja ambaye alimaliza hatamu yake ya uongozi. Ukienda Haiti, kila mtu kwa barabara amebeba bunduki, you can die anytime. Na mimi nimefanya kazi na hao askari wetu au wa polisi, training yao wakienda kule Kiganjo wanafunza kila kitu, lakini wanaambiwa ukipiga mtu risasi hata kama ni jangili, jua kuna IPOA na inaingizwa ndani ya kichwa. Askari wetu kitambo ilikuwa risasi ikilia kama hapo, kwa mfano askari kama kwa hii police post iko hapa, wanakimbia kuja kuangalia nini kinafanyika. Askari wa Kenya saizi akisikia risasi inalia hapa, anakimbia anarudi kwa police station, akui aende mahali matatizo yanafanyikia. Now those criminal gangs wakiconfront askari na wapigane, na baadaye mwambiwe kwamba askari mmoja wa Kenya hajapatikana. Inamaanisha kwamba wakati ile makabiliano mlipigana na wakawashinda, mkakimbia, mkawacha mwenzangu nyuma. Hiyo ndio wasemi, lazima mlishindwa hiyo vita, mkakimbia, mkaenda kuangalia nani hayuko, mnakumbuka kwamba kuna mmoja wenu ambaye hayuko. Ile vita ya Haiti is not meant for our security officers. Our security officers wanaenda UN mission, wanavaa zile kofia za blue, peacekeeping, hakuna engagement yoyote na enemy fire kule, wanakaa kule mwaka moja miaka 2 wanarudi. Kule wamepelekwa kwenda kupigana na watu ambao hawajui nidhamu ni nini, wanajua tu sauti ya risasi peke yake. Kama mtoto wako ako Haiti, I'm telling you today, kwa hii mazishi ya mjukuu wangu, piga magoti, omba Mungu sana kama atarudi akikuwa hai. Wataanza kurudi kama wamefunikwa kwa ile body bags. It's not a joke. It's not a joke. And you ask yourself, strategic interest ya Kenya kwa Haiti ni nini? Wakati Haiti is peaceful, how do we gain as Kenya? What's the immediate gain? Kama taifa la Kenya tunapata nini? Usipeleke tu watoto wa watu kwenda kuuana, maana kwenda kuuliwa kule kwa sababu yako haiko kwa hiyo. Au mawaziri wote hakuna watoto wao wanaenda kule wa Haiti. Hawako, au ma PS, hata wale makubwa wa polisi. Nataka nijue kama komanda mwenyewe ametoa mtoto wake Haiti. Then I know this mission they mean well. Lakini kutafuta watoto, unaona kijana anakufia Haiti kwa miaka 32, anawacha widow kwa miaka 25, ana katoto kadogo hivi. Nao huyo mama mjane wa miaka 25 anaambia mtoto wake, baba yako alikuwa ameenda Haiti kwenda kufanya nini? Umeenda Haiti kwanza, anasema kwanza Haiti ni wapi? We have to define our national strategic interests kwanza. Tumeenda Haiti kushinda hizi vita, Kenya ita benefit hivi na hivi na hivi.